It's a pleasure to be here.
Hello. Nice to meet you.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na balozi wa Shirikisho la Jamhuri ya Brazil nchini Tanzania, Antonio Augusto Cesar, aliyefika kwa ajili ya kujitambulisha. Rais Dr. Shein amesema kuwa Zanzibar na Brazil zina uhusiano wa muda mrefu na zimekuwa zikishirikiana katika masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya kiuchumi na kijamii. Amesema pamoja na nchi mbili hizo kutofautiana kwa ukubwa wa eneo na kupatikana katika mabara tofauti, zimekuwa zikishirikiana kwa karibu, huku Zanzibar ikiwa na mengi ya kujifunza kutoka nchi hiyo ikiwemo suala la kuiendeleza sekta ya utalii. Aidha, Dr. Shein amesema Zanzibar ambayo kabla ilikuwa ikilitegemea zao la karafuu kuendesha uchumi wake, imebarikiwa kuwa na vivutio na rasilimali kadhaa za utalii, hususan kupitia uchumi wa bahari, yani blue economy, eneo ambalo kuna mambo mengi ya kufanya. Dr. Shein amemweleza balozi huyo dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuvutia wawekezaji kutoka Brazil katika nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii ili kuimarisha uchumi wake. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amepongeza azma ya Brazil kuendelea kushirikiana na Zanzibar katika suala zima la kuimarisha huduma za afya ili kuleta ustawi wa wananchi. Naye balozi wa Shirikisho la Jamhuri ya Brazil nchini Tanzania, Antonio Augusto Cesar, amemweleza Rais Dr. Shein hatua mbalimbali zinazochukuliwa na uongozi wa nchi yake katika kuleta ustawi wa kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa wananchi wa taifa hilo. Amesema Brazil imeazimia kuendeleza ushirikiano na Zanzibar katika nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya afya ili kuimarisha afya za wananchi. Aidha, amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuendeleza mashirikiano na Zanzibar ili kuimarisha sekta ya utalii, huku akisifia mandhari na vivutio mbalimbali vilivyopo Zanzibar na hivyo kuahidi kutumia fursa iliyopo kuvutia wawekezaji kutoka nchini Brazil. Wakati huo huo, balozi wa heshima wa Shirikisho la Jamhuri ya Brazil Zanzibar, Abdul Samad Abdulrahman, amesema zaidi ya vijana 37 kutoka Zanzibar na wachache kutoka Tanzania bara wanatarajiwa kushiriki katika mkutano maalum wa kibiashara utakaofanyika nchini Brazil baadaye mwezi ujao. Amesema vijana hao walioandaliwa watashiriki katika mkutano huo wa siku 10 utakaoanza Juni 28, 2019 kwa ajili ya kuitangaza Zanzibar kupitia sekta za utalii, biashara, kilimo pamoja na viungo ikiwemo karafuu. Aidha, balozi huyo amesema ujumbe huo utakapowasili nchini Brazil utapata fursa ya kutembelea miji ya Brasilia, Sao Paulo pamoja na Rio de Janeiro ambako utapata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali za viwanda vidogo vidogo, mafuta na gesi na mashamba ya ufugaji kuku. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.